Wazee wa zama wanasema kwamba riziki ni mafungu saba. Hata hivyo, wahenga wa kileo wakwambia kwamba riziki ni mafungu mawili, kupata ama kukosa. Anayepata asimdharau anayekosa, na anayekosa asilalamike wala kupiga kidoko, kwani kwa kutenda vile utakuwa unamlaumu na kumlaani Mwenyezi Mungu ambayo ni kufuru, na utakuwa sawia na yule popo ambaye haishi kulalamika akisema kwamba Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu uli umeinama, asijue kwamba yeye ndiye hutua kwa hali chini juu. Lihimidiwe jina la Mwenyezi Mungu, kwani kwa mipango yake haikudiriki kwamba tano tu ndio ukiongeza tano itakupa 10, kwani hata sita ukizidisha nne itakupa hiyo hiyo 10, na hata nane ukiongeza mbili itakupa hiyo hiyo 10. Mwenyezi Mungu ametupa mbinu zetu za kufikia hatima zetu, na huenda zikawa tofauti, lakini uhalisia ni kwamba siku moja sote tutaweza kufanikiwa na kufikia hatima zetu salama wa salmin. Nimekuwa wako nguli na galasha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudisheikh Mungai KagoiyaKiswahili, nikikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wa salmin. Wa salama.